Ndio tupange ajira ya watoto wetu na tupange biashara ya kila mtu hapa na tupunguze gharama ya maisha. Ama mnasema tubadilishe katiba? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione kwa mkono. Mimi nauliza nyinyi, mimi nawauliza kwa unyenyekevu. Tumesema mwaka huu hatuwezi kukubali ati tubadilishe ati katiba, ati tutengeneze nafasi na vyeo ya viongozi. Hapana, mwaka huu tunabadilisha uchumi, tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Na ndio tumesema ajenda yetu ya kwanza, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu wa taifa la Kenya. Neguo kana tiguo? Neguo. Tunakubaliana ya kwamba hiyo safari tumekubaliana mambo, tumesema wera ni wera, kazi ni kazi. Mambo ya madharau Kenya hii itakoma. Mambo ya kiburi ya watu wachache itakoma. Biashara ni biashara, sio kazi ya serikali kuharibu biashara ya watu wa chini. Hoka ni mfanyabiashara, mama mboga ni mfanyabiashara, boda ni mfanyabiashara, mtu ya kioski ni mfanyabiashara. Ni kweli ama si kweli? Badala ya kuharibu mali ya mfanyabiashara wa chini, serikali ya Kenya Kwanza tumesema hapa kwenu tutajenga soko ya ghorofa ili wale wanauza barabarani waweze kupata mahali ya kuuza mali yao. Neguo, tunaelewana? Tunasema, wacha nirudie, wale badala ya kuuzia barabarani, hapa tunajenga soko ya kisasa ya ghorofa kama tatu nne, pamoja na parking, iwe na maji, iwe na vyoo, iwe na mataa, ili biashara ya mwananchi mdogo iwe sawasawa na mwananchi mkubwa. Neguo. Na tumesema lazima kuwe na pesa ya serikali ya kusaidia mfanyabiashara wa chini. Mimi nataka niwaulize, kama serikali ya Kenya tunaweza kuweka bilioni 100 kwa kampuni moja ya Kenya Airways, iko makosa tukiweka bilioni 100 kwa biashara ya hao watu wadogo? Ah, watu wawache bwana, wawache hizo. Ama ni aje? Kenya si ya watu wachache, Kenya ni yetu sisi zote. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Na jambo la tatu tumesema wananchi wengi hawawezi kwenda hospitalini kwa sababu gharama ya hospitali iko juu sana, na watu wengi hawana njia ya kulipa. Watu wengi wanaenda hospitalini wanashindwa kulipa, wanaanza kuuza mali yao, wanaanza kuuza plot zao ndio walipe gharama ya hospitali. Kama serikali ya Kenya Kwanza tunasema kabla ya Disemba mwaka huu kila Mkenya atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila Mkenya. Saa hizi wale wa mapato ya chini wanalipa shilingi 500 kwa mwezi ndio ukuwe member wa NHIF, si ndio? Mama mboga analipa 500. Mimi deputy president nalipa 1,700. Iko haki hapo kweli? Kama mama mboga analipa 500, si mimi nilipe 40,000 ama 50,000? Kwa sababu mshahara ya mama mboga mapato yake ni 5,000 kwa mwezi. Mimi nalipwa shilingi 1 milioni kwa mwezi. Mnaona hapo iko ukweli? Ndio tumesema tutapunguzia mama mboga kutoka 500 iende chini, na mimi nitaongeza malipo yangu kwa NHIF, na yule ambaye hana uwezo kabisa wa kulipa, sisi tutamlipia kama serikali ya Kenya, ndio kila mtu aweze kwenda hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Watu wa dunia hii tunaelewana? Roysambu? Roysambu tunaelewana? Nyinyi mko tayari tuunde hiyo serikali pamoja? Mko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Sasa mimi niko na maswali mawili kwenu. Two questions only. Sinajua imekuwa jioni. Swali mbili. Sasa Mumesema mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Uchumi sio? Wale wa uchumi nione tena. Swali ya pili. Hii uchumi tumekuwa tukipanga kwa miaka 50, ile inaitwa trickle down economic model. Hata rais wa Marekani Joe Biden amesema juzi ya kwamba hiyo model haifanyi kazi, inafaidi watu wachache na kuweka watu wengi umaskini. Inasemekana ya kwamba tunaweka pesa kule juu, kampuni kubwa, ati pengine siku moja ikafika huku chini, lakini mumengojea miaka 50 haijafika huku kwenu, si ni kweli? Mnataka tuendelee kupanga na juu, mngojee huku chini, amujui itafika lini? Ama mnasema tubadilishe, tuanze na chini? Tubadilishe, tuanze na chini hapa kwa mama mboga na mtu wa boda na mtu wa kiosk na mtu wa hapa chini, ndio tupande pamoja, tuanze chini bottom, alafu tuende up, yani bottom up, bottom bottom bottom. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up. Tumekubaliana, tumekubaliana. Jambo la mwisho, mimi niko na swali moja ya mwisho. Ngoja boss, mimi niko na swali moja ya mwisho. Sasa si mnajua kuna watu wanajaribu kutusukumia mzee akitendawili. Kwani mimi nauliza nyinyi watu wa Roysambu ama watu wa hapa Roysambu, kwani mzee akitendawili ni mgeni kwetu? Si tunamjua ama nyinyi hamumjui? Kwani ni mtalii ametoka mahali ingine hatumjui? Si tunamjua? Si ni ule jamaa anakataanga mambo ya uchaguzi? Si ni ule wa kupanga mambo ya reli? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule ako na shida na sadaka kanisani? Ama si ni ule jamaa wa Tibim Tialala na Ria? Mimi nauliza nyinyi, mtu ya Tibim na Ria anaweza kubadilisha hii Kenya? Ah, hawa majamaa bwana wawache hizo. Huyu mzee imebaki kazi moja tumfanyie, tumuweke kwa wheelbarrow express mpaka Bondo aende apumzike. Ama mnasemaje? Si hapo tutakuwa tumemsaidia? Si hapo tutakuwa tumemsaidia? Muko tayari jameni? Sasa kwa sababu si nyinyi mliniambia nyinyi ndio kusema, si nyinyi ndio kuamua. Sasa kura yenu ni ya kitendawili ama hasla? Hebu nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Na hapa Kanairo, mnajua huyu jamaa anaitwa Mwafrika. Mwafrika anatosha ama hatoshi? Hebu nione kura ya Mwafrika, nione kura ya Mwafrika. Na gavana wetu, mnajua gavana wetu wa Hasla nani? Ule jamaa anaitwa Sakaja. Ako wapi? Sakaja ndio ule, hebu tupige ule jamaa anaitwa Sakaja. Na seneta wetu anaitwa Bishop Mama Wanjiru, ndio huyo pale. Na mama wetu wa kaunti anaitwa Millicent Omanga, ndio huyo hapo. Mama miradi. Sawa sawa. Si mnajua Musalia Mudavadi? Ma DVD. Jamaa wa Earthquake. Mnataka kusikia sauti ya Earthquake? Wapi nduru ya Musalia Mudavadi?
Roysambu hoye! Leo ni leo. Semaye kesho mumeamua. Earthquake iko hapa. Hebu weka mkono juu nione. Earthquake. Mimi nimejionea neno moja tu. Tarehe 9 mwezi wa 8 ni hivi ndio mtalinda kura ya Ruto. Hata usiku mtalinda. Mtalinda hiyo kura. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko na anaitwa Rigathi Gachagua.
Haya.
Mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Kahawa West nĩ inyuĩ mũkaumĩra ũguo, nĩ ndamũrutĩra ngũbia ma. Andũ aitũ, njamba nĩ ĩno, ĩno ĩtagwo Ruto, ĩno yarĩithagia ngũkũ, ĩno ĩranyarirwo, nĩyo mũrenda, nĩ mwamĩrora wega, nĩyo anga tiyo, anga tiyo? Nĩ aigana marauga nĩ William Samoei Ruto? Andũ aitũ, nĩ tũkũrũgama na njamba ĩno, nĩ mũgũthura Sakaja gavana, Bishop Margaret Wanjiru senator, Mwafrika bunge na Mama Miradi gĩtĩ kĩa women rep. Nĩ andũ aigana marauga nĩ UDA? Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega.
Aya, niko na kijana anaitwa Johnson Sakaja.
Muriega, muriega rĩngĩ, Mwathani agocwo. Nyonai na moko tuwe hamwe. Ndo mimi kijana wenu Super Senator Sakaja. Najua kwa mapenzi ya Mungu tarehe 9 tutabadilisha iwe Super Governor Sakaja. Wangapi tutatembea pamoja? Mimi ni kijana wenu. Nairobi tutabadilisha, mtu wa kawaida apate heshima yake, mavijana wetu wapate nafasi yao, akina mama wapate nafasi ya biashara. Sasa nyinyi watu wa Kahawa West mtachukua project ama Sakaja? Project ama Sakaja? Tunatembea pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Ndindi Nyoro.
Kahawa West oye! Harambee! Harambee! UDA! Kazi ni kazi. UDA! Andũ a Kahawa West, githĩ mũtiũĩ tũrĩ mũciĩ rĩu? Nĩ mũtuĩte itua biũ atĩ ũyũ nĩwe tũrapica mweri wa kanana mwaka ũyũ? Nĩ tũtuĩte itua biũ? Mimi niko na ujumbe moja kwa rais wetu Uhuru Kenyatta. Rais wetu, mimi nakuheshimu kwa sababu mimi ni kijana na wewe ni kama baba yangu, lakini ningetaka nikushauri rais wetu, kwa sababu tungetaka pia ukae kwa heshima. Rais wetu, ningesema na ningekuuliza kwa heshima, fanya kama Mwai Kibaki. Rais wetu Uhuru Kenyatta, wakati yako ikifika ya kwenda nyumbani, na najua unajitayarisha, rais wetu, mimi nakwambia ukweli wa mambo, ile kitendawili unauza tutirakigura, na tondu tutiragura kitendawili rais witũ rĩ, na nĩtũkwenda ũikare na gĩtĩo rĩ, wewe zima simu, wacha wale wanatafuta viti waonane mundu hu mundu. Na ya mwisho, iko majamaa watatu, moja anaitwa Matiang'i, mwingine anaitwa Kibicho, yule ameiba mashamba yote ya Kahawa West, anajenga manyumba huku, na kuna mwingine anaitwa Mucheru. Wacha niwaambie nyinyi wa jamaa, wacha niwaambie nyinyi watu, wacha niwaambie Matiang'i na Mucheru, huyu hustler sio saizi yenu. Na wewe Mucheru, tusiwahi kuona tena ati mnajibizana na hustler. Huyu ni rais wetu. Ati tena Mucheru, si mnajua huyo Mucheru? Ati anasema, haya, hawa watu wako na maneno. Can you imagine? Hebu sikizeni. Imagine. Mtu anaitwa Mucheru yule mnajua. Ati anatishia, ati anaweza iba hata kura moja ya hustler. Wewe Mucheru, Mucheru tunakwambia kutoka Kahawa West. Wewe enda kwa kioo. Wewe ujiangalie vizuri. Alafu tafuta kioo ingine. Hebu angalia huyu hustler vizuri. Ujiangalie na umuangalie. Wewe Mucheru ujiulize, wewe hata kura nusu ya hustler wewe unaweza iba kweli? Hata kura nusu. Kama wewe ni mwanaume, Wacha hata kuiba, fikiria tu kuiba kura ya hasura. Ndindi Nyoro na hawa mahasura, utajua sisi ni watoto wa Mau Mau. Ithuĩ nĩ tũgũagũaga, ithuĩ nĩ tũgũagũaga, ithuĩ nĩ tũgũraga guoya, nĩ tũgũraga guoya. Mucheru ukwenda kabisa, Matiang'i ukwenda kabisa, Kibicho ukwenda kabisa. Na wa mũico biũ rĩ, nĩ mũgũthura Sakaja gavana, nĩ mũgũthura Sakaja mana gĩtĩo. Njamba ĩno rĩ, ona yainũka hwaĩ-inĩ ĩrugagĩrwo nĩ mũndũ witũ wa nyũmba, tondũ ona mũtumia yarutire ũmwe witũ, ona etagwo ithe wa Wambũi. Nĩ mũgũthura Mwafrika atuĩke MP wa Roysambu, na ti ndĩramũria na gĩtĩo mũno, nĩ kũmwĩhoya muthurai kanda ĩno mani, nĩgeretie maita maingĩ mũno nĩguo. Na rĩu mweri 9 wa kanana rĩ, twarĩkia wĩra rĩ, ithuĩ tũtigathiĩ harĩa Gathara-inĩ na ngari ciaihũra, githĩ tũtigathiĩ magũrũ? Nĩ mũkwenda twĩke rihaco tũkaigua atĩrĩrĩ, mimi William Samoei Kamau Ruto naapa ya kwamba nitawatumikia Wakenya wote na haswa mahasara wa Kenya kama rais wa tano wa Kenya. Asanteni sana.
Aya, wangwana wa Roysambu, tumekubaliana jameni, mtatusamehe kwa sababu imekuwa jioni na tunaona bado tuko na watoto wengi hapa na kina mama wako, na tunataka twende nyumbani, lakini sisi wote ni ndugu moja. Mjue tunawapenda sana. Nani? Haya, wacha tuwachie hapo jameni, mjue tunawapenda sana. MCA, wapi MCA wa hapa? Wewe panda hapo basi, sema jina.
Kahawa oye! Kahawa oye! Chama ni UDA. Kwa majina naitwa Mokiri Morioki. Mheshimiwa Rais, yangu ni kidogo. Kahawa West na Kahawa Ward hatuna secondary school, watoto watu wanateseka na hospitali haina madawa, vijana hawana makazi. Na tumesema kazi ni kazi, vijana wa mchanga waache kubomolewa kazi yao, makapenta waache kubomolewa kazi yao. Asanteni na Mungu awabariki. Mokiri Morioki, asanti.
Sanda Bokiri. Haya, wapi Mwafrika awasalimie?
Asanteni, asanteni. Your Excellency, the Deputy President William Samoei Ruto, na wageni ambao wametutembelea jioni ya leo, tunataka kusema ni asante kwa sababu ya kututembelea. Mimi naitwa Augustine Kamanda Mwafrika na ninashukuru wakaaji wa Kahawa West sababu ya kunichagua mimi ndiye candidate wa chama ya UDA kiti ya bunge hapa Roysambu. Your Excellency, tunakushukuru sana watu wa Kahawa West. Your Excellency, His Excellency amesaidia jamii moja. Kuna mtoto alianguka na akafariki, na mama yake amekuja hapa kwa Deputy President akasema ya kwamba ako na bill ya 500,000 na His Excellency amenipatia hiyo pesa, kesho niende nilipe hiyo bill. Na sisi, Your Excellency, sisi wakaaji wa Kahawa West tunakuahidi ya kwamba tarehe 9 mwezi ya 8 kura zote zote ni za makandidati wa UDA na Deputy President awe president wa nchi ya Kenya. Tunasema ni asante. Hii ndio kituo ya mwisho. Tumfungie His Excellency mkono, tumfungie mkono, tumwambie kwa heri.
Na amekaribishwa na ujumbe wake siku ingine. Asanteni sana.
Haya, tuko na MCA wetu anaitwa Clemo, lakini haya, wewe Clemo. Haya,
Leo kumewaka moto ama kujawaka moto? Kumewaka moto ama kujawaka moto? Mmeona Hustler 0001? Jamani, mimi nashukuru sana Hustler kwa kutembelea. Tumehakikishia kwamba watu wetu wa kutoka kule Kamae huko hamutoki. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sisi tumejipanga, tumetengeneza sako za watu wangu wa bodaboda, mama mboga tumetengeneza sako na sako za vijana. Ile pesa 50 billion, Your Excellency, utapatiana, watu wetu wako tayari kuzipokea. Asante sana, Mungu akubariki.
Haya, tuko na MCA unaitwa nani wewe? Charles Mwangi, mpigeni makofi Charles Mwangi. Kuja, kuja, mwambie tupatie nafasi ya kuja hapo dakika moja. Just one minute.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Kahawa West mupo? James Mwangi, kiti ya MC hapa Kahawa West, na kazi ni kazi, chama cha kazi, kazi na pesa. Mbarikiwe sana, sitaki kuongeza mambo mengi. Tuko kwa kinyang'anyiro tarehe 9 mwezi wa 8. God bless you, God bless you, God bless you.
Haya, watu wa Kahawa West tumekubaliana jameni. Mimi nataka niseme asante sana. Thank you very much. Tunasema tunawatakia baraka ya Mungu, Mwathani amurathime, na tunawapenda sana. Thank you very much and God bless you. Asanteni sana.